Jarida la wikendi.
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana katika jarida la wikendi, nusu saa ya uchambuzi wa kina tukiangazia matukio muhimu. Kipindi hiki kinatayarishwa kwa ushirikiano na Citizen TV Nairobi, Kenya, VOA hapa Washington DC na Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Jina langu ni Hubbah Abdi.
Nami ni Ivona Kamuntu nikiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania kwa Azam TV. Tatizo la ajira kwa vijana limeendelea kuwa kubwa duniani kote. Hii leo tunaangalia fursa zilizopo na namna ambavyo vijana wanaweza kutatua tatizo hili kwa serikali zao.
Na mimi naitwa Nimrod Taabu kutoka runinga ya Citizen Nairobi, Kenya. Kama walivyosema wenzangu, leo tunataka tujadili swala ambalo ni kero kwa vijana wengi katika jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini tumeona tuangazie uchambuzi wa mataifa matatu hususan Uganda, Tanzania na Kenya. Maanake katika jumuiya ya Afrika Mashariki, licha ya kuwa na mataifa mengi, masuala haya ya ukosefu wa ajira yanajirudia sawia na yalivyo katika haya mataifa matatu niliyotaja katika mataifa mengine ambayo ni wanachama. Hebu tuangazie ukosefu wa ajira kwa jumla katika taifa la Uganda. Hivi sasa tunafahamu kwamba katika takwimu za hivi punde imearifiwa kuwa asilimia 6.58 ya vijana nchini Uganda hawana ajira. Aidha, idara ya utafiti nchini Uganda iliripoti mwaka 2021 kuwa jumla ya vijana milioni 9.3 walioko na umri wa kati ya miaka 18 hadi 30 hawajajiunga na shule au hawakufanya masomo yoyote ya kiufundi. Vijana nchini Uganda ambao ni watu wa umri wa miaka 12 hadi 35 ni asilimia 78 ya raia wote nchini humo ambao ni sawa na milioni 27. Hii basi ina maana kwamba asilimia kati ya 64 hadi 70 ya vijana hao hawana ajira. Kati ya mwaka 2012 na 2017 serikali ya Uganda ilijaribu kitu fulani. Ilitoa bajeti ya shilingi bilioni 265 pesa za Uganda kuweza kusaidia vijana na kuanzisha mikakati ya kutoa fursa za ajira kwa vijana ikiwemo masuala ya ukulima na kadhalika. Sasa iliwabidi vijana kuweza kuchukua mikopo. Tunaarifiwa katika wote waliochukua, vijana 100,000 walichukua mikopo hiyo kushiriki kilimo na miradi mingine, lakini asilimia 1.3 ya vijana hao wameshindwa kulipa mikopo hiyo walioichukua. Aidha, kila mwaka vijana 400,000 nchini Uganda huingia katika sekta ya leba kung'ang'ania nafasi 52,000 pekee za ajira kila mwaka. Tugeukie taifa jirani la Tanzania, na hapa inaarifiwa kwamba bila shaka vijana ambao ni kati ya umri wa miaka 15 hadi 35 ni takriban milioni 12 ambao ni takriban asilimia 20 ya jumla ya watu nchini humo. Kati ya hao asilimia 8 wamedaiwa kuwa hawana ajira. Asilimia 39.1 ya vijana ambao wako katika miji mikubwa wanakabiliwa na ukosefu wa ajira licha ya kuhama kutoka mikoani kwa ajili ya kutafuta au kusaka ajira. Kulingana na takwimu basi, changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira imetokana na vijana wengi kutokuwa na ujuzi wa kiufundi kama inavyosema utafiti wa kuwawezesha kuingia katika sekta ya leba. Hii ina maana kuwa asilimia kati ya 39.1 na asilimia 69.5 hawana ujuzi au maarifa ya kuajiriwa au kujiajiri. Kwa sasa vijana 800,000 hutoka katika vyuo vikuu, vyuo anuai na vilevile vyuo vya kiufundi na kung'ang'ania nafasi 40,000 pekee katika ajira katika sekta ya leba. Na nchini Kenya basi tugeukie tuangalie hali si tofauti. Maanake kufikia sasa inaarifiwa kwamba zaidi ya asilimia 12 ya vijana hawana ajira humu nchini. Vijana nchini Kenya ambao ni umri wa kati ya miaka 18 hadi 34 ni asilimia 20 ya jumla ya watu. Kufikia Aprili mwaka uliopita vijana milioni 1.54 waliokuwa kati ya umri wa miaka 20 na 29 hawakuwa na ajira. Utafiti pia umeeleza kuwa jumla ya vijana milioni 1 kutoka vyuo vikuu, vyuo anuai na vilevile vyuo vya kiufundi husaka ajira kila mara. Sasa sababu ni zipi? Imearifiwa kwamba kudorora kwa uchumi nchini Kenya hakujaimarisha hali hii ya ukosefu wa ajira, kwani inadaiwa kuwa miezi 3 tu baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022 nafasi za ajira 80,000 zilipotea kutokana na changamoto za kiuchumi. Kama mataifa mengine Afrika Mashariki, vijana nchini Kenya pia wanakabiliwa na changamoto ya kufanya kozi ambazo hazina umuhimu tena katika sekta ya leba nchini na vile vile kimataifa.
Bora sasa tuanze kuzungumzia mada hii muhimu, tukiangalia changamoto za asilimia ambazo zinaendelea kuongezeka, mikakati ambayo inatekelezwa katika mataifa haya na ni vipi vijana waweze kujimudu katika kozi za kiufundi na kadhalika ambazo zina umuhimu katika soko la sasa katika sekta ya leba. Huba.
Naam, asante sana Nimrod. Basi mtazamaji, kujadili suala hili kwa undani zaidi, nachukua fursa hii kuwaleta wageni wetu katika studio za Citizen TV. Tunaungwa na Muriuki Ndwiga, mtaalamu wa masuala ya uongozi na vile vile ushauri, na katika studio za Azam TV Tanzania ni Jane William, mkurugenzi wa kitengo cha huduma za ajira. Karibuni sana wageni wetu. Nielekee katika studio za kule Tanzania. Jane, ukosefu wa fursa za ajira ni jambo ambalo linatia wasiwasi duniani kote, lakini hali hii katika kanda ya Afrika Mashariki inazidi kuwa mbaya. Ili kukabili ukosefu wa ajira kwa vijana, ahadi nyingi zimekuwa zikitolewa hasa na viongozi, na vile wakati mwingi unatolewa wakati ule wa siasa au kampeni za uchaguzi, na mara nyingi ndio vijana wanaotumika, lakini mwishowe vijana wanasahaulika. Kwa nini ni muhimu sana kushughulikia ajira kwa vijana hasa wakati huu?
Kwanza ni shukuru kwa nafasi hii, lakini kwa nini sasa tunashughulikia swala la ajira kwa vijana? Kwanza kabisa tutambue kwamba ajira ndo nguvu kazi ya taifa lolote. Kwa katika nchi yoyote, amini vijana ndio nguvu kazi ya taifa lolote. Kwa hiyo tunashughulikia swala la ajira kwa vijana kwa sababu wao ni nguvu kazi ya taifa, lakini pia nao wana mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba wanaleta maendeleo ya nchi. Kwa mfano katika nchi yetu waliopo katika ajira, yani nguvu kazi kwa ujumla iliyopo katika ajira ni milioni 23,536,135, na katika hawa asilimia 55 ya nguvu kazi iliyoko kwenye ajira ni vijana. Unaweza ukaona kwamba ni vijana wako wengi, lakini ni lazima pia watoe mchango kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili kwa sababu wao ndio nguvu kazi katika nchi ama katika taifa la aina yoyote.
Sasa Sorogo, hapo hapo alipoachilia Huba, bahati nzuri kwamba wewe unatoka ofisi ya waziri mkuu ambayo inashughulikia hizi huduma za ajira kwa vijana. Mmefanya nini kuhakikisha wa vijana wanapata hizo nafasi ama wanatengenezewa miundombinu ya kujiwezesha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kupitia ofisi ya waziri mkuu serikali imeweza kuanzisha kitengo cha huduma za ajira TAESA. Hiki kitengo kinatoa mafunzo ya kuwawezesha Watanzania vijana wahitimu waweze kushindana vyema kwenye soko la ajira, lakini pia kinatoa ushauri na si wa namna ya kuchagua fursa za kazi, lakini pia namna ya kuchagua kozi. Kwa mfano tuseme kwamba kwenye soko la ajira sasa hivi ni kozi gani ambayo ninaweza nikaichagua ikanifanya nikapata fursa ya kazi haraka. Kwa hiyo tunatoa huo ushauri, lakini pia tunawasajili Watanzania wote waweze kuona fursa zilizopo kwenye soko la ajira. Vile vile tunawaunganisha vijana wa Kitanzania kwenye program ya internship. Hii program ni program moja nzuri sana, ni program imewasaidia vijana wengi wa Kitanzania. Ni program ambayo inawajenga Watanzania kiujuzi, inawajengea uzoefu, inawajengea weledi zaidi katika zile elimu zao, lakini pia inawawezesha, wanajengewa maadili ya kazi na kubadilishwa mtazamo, kuondoka katika mtazamo hasi na kuwa katika mtazamo chanya kuhusiana na soko, kuhusiana na ulimwengu wa kazi. Sawa, vile vile kupitia kitengo hiki ama kupitia serikali, kupitia kitengo hiki ofisi ya waziri mkuu, bado kupitia viongozi wetu wakuu, kupitia Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wakuu wameweza kuendelea kuzunguka huku na kule kutafuta fursa za nje kwa ajili ya Watanzania kupata nafasi za kazi nje ya nchi. Vijana wengi ambao wamekizi vigezo wako nje wanafanya kazi, lakini bado nchi kama nchi ama serikali inaendelea kutafuta fursa. Mfano mzuri ni hizi fursa za juzi za manesi. Manesi fursa 500 kwa ajili ya Watanzania ni juhudi ya rais wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi waandamizi kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata fursa za ajira, wanaajirika ndani na nje ya nchi. Na mpaka sasa Tumesaini hati za makubaliano katika mashirikiano ya kazi na nchi tatu. Tuna makubaliano na nchi ya Qatar, tuna makubaliano na nchi za UAE, tuna makubaliano na nchi ya Saudia. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanaona ama wanaajirika katika fursa zinazojitokeza katika soko la ajira.
Sasa wacha tusikie na Kenya mipango na mikakati ikoje, Nimrod?
Naam, asante sana Ivona. Bwana Muriuki, kufululiza tu ama kufuatilizia tu pale alipoachia mgeni wetu kutoka Tanzania. Anazungumzia kuwepo kwa vijana kushiriki ama kusomea kozi ambazo hazina pengine mvuto katika soko la sasa la leba ambayo tunaita kwa kimombo labor market. Ikiwa tunajadili hilo, basi huoni turudi nyuma kidogo, tuanzie katika vyuo vikuu, vyuo anuai, taasisi za masomo na kadhalika. Tujiulize, je, vyuo hivi vinatoa nafasi kwa kufundisha masomo ambayo yatakuwa na ajira ya ushindani ama la? Na ikiwa sivyo, huoni kwamba hapo ndipo tatizo lililopo? Wakati serikali iko mbioni kuwasaidia vijana kupata kazi, tuanzie matatizo yaliyoko nyuma kwa hao kufanya kozi ambazo hazina umuhimu kitaifa au hata ulimwenguni.
Shukran sana ndugu yangu Nimrod. Mimi naitwa Muriuki Ndwiga, nashukuru sana kwa fursa hii tuweze kuzungumzia masala ya vijana. Nitasema tu kwamba masala ya vijana sio mambo mageni, na nianze tu kwa kusema nasikitika sana ninaposikia ndugu yangu kutoka Tanzania anasifu walio ofisini, rais wao. Sio vibaya kumsifu au waziri mkuu ama ofisi fulani, lakini kinachofanya mimi niseme kwamba nasikitika ni eti kile ambacho hatujafahamu ni kuwa kuna ukosefu wa sera ambazo zinahakikisha, ambazo zimepangwa kwa makusudi ya kuwashughulikia vijana peke yake. Hamna hizo sera hata kidogo. Na sasa kama vile umesema, tukirejelea mashuleni na chuoni and all that, nitasema tu mwanzo kabisa serikali hizi zetu zote zinakosa data, sijui nitasemaje data kwa Kiswahili, utafiti ambao unaonyesha shule ya msingi idadi fulani wameweza kuendelea, idadi fulani wameweza kukosa kuendelea. Vijisababu vinajulikana, maanake sio kila mtu pia ataweza kufanya kazi ya ofisini. Na vile vile ndugu yangu anaposema ya kwamba marais wetu wanatembea nje wakitafuta nafasi za ajira kwa watu wetu, nafikiri huo ni kutafuta utumwa bado, maanake inamaanisha ni kama mzazi ambaye amempata mtoto kisha anaanza kumtafuta jirani yake amsaidie katika huduma za ulezi wa hawa watoto. Mimi nitasema tu ni lazima sisi wenyewe tuketi chini kama Afrika Mashariki, kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni lazima tuketi chini.
kama Jumuiya ya Afrika Mashariki,
Tukiketi chini tufanye utafiti idadi ya wale wanafunzi ambao wanafuzu kusonga mbele na wale ambao wanatia koma.
Bwana Muriuki, nikutie koma hapo kidogo tu, maanake tunakwenda mapumzikoni, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Huba,
asante.
Na Nimrod, ama kwa hakika si swala geni na tutaendelea kujadili. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya jarida la wikendi. Tutaendelea na mjadala huu katika awamu ya pili kuhusu ukosefu wa ajira kwa vijana.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Naam, karibu tena. Unaendelea kutazama jarida la weekendi. Jina langu ni Hubbah Abdi, nashirikiana na Ivona Kamuntu akiwa Dar es Salaam Tanzania, Nimrod Taabu akiwa Nairobi Kenya. Wageni wetu katika studio za Citizen TV Nairobi Kenya ni mtaalam wa masuala ya uongozi na ushauri. Katika studio za Azam TV tuko naye Jane William, na katika studio za kule Citizen ni Bwana Muriuki. Basi mtazamaji, karibu tena, lakini kabla ya kuendelea na mjadala, lakini kwanza tuwasikize vijana hawa kutoka Afrika Mashariki wanaye pia kusema kuhusu swala la ajira.
Unasoma ili uajiriwe, ila sasa hizo ajira ndo hamna. Mfano mimi nasomea uinjinia wa meli. Sasa swala la kutengeneza meli ni kubwa yani, maana ni long capital, na pia swala hilo huwezi ukajiajiri. Kwa hiyo serikali iongeze uhitaji wa waajiriwa, ni hivyo.
Kunakuwa mtu alipata diplome yake iko licencié à droit, mais anakosa kazi, anakosa kazi kwenye administration, anakosa mtu alimaliza kwa agronomie ule entreprendre, anakosa ile kazi, anajitupa aende kushamba. Kufika kushamba kunakuwa wale wabandia wamoja walikosa kazi, wanasema hapana, sisi tuende kupori. Wanakimbiza tena hao watu walienda tafuta maisha ndani ya shamba, wanarudia kunyumba na binashindikana, maisha inakuwa magumu ndani ya Kongo.
Nadhani kwamba serikali imesahau vijana katika nafasi za ajira, haswa serikalini. Ukiangalia NGO sana sana zinaajiri vijana kushinda maybe vile serikali inaajiri vijana, haswa katika formal settlement, I mean formal employment.
Vijana wanakosa kazi, anamaliza shule, analomba kazi kwenye maofisi, lakini wakubwa hawapendi kumpa kazi, wanakusudia tu kuangaje wa familia yao ama marafiki ambao walikomea na wazazi wao.
Naona vijana wengi ambao tulikuwa nao sahii wako nje, hata kazi ya mjengo hakuna, so naona wameanza kujihusisha na mihadarati na wanaumia vibaya sana. So ningependa serikali waangalie, na wako kwa idadi kubwa sana ambao hawana kazi kabisa.
Ukienda kuomba ajira, kuna kutafuta kazi, wanakuambia uwe na experience ya kile ambacho umeenda kukiomba. Hasa unakuta ni kijana umetoka chuoni, haujawahi kufanya kazi sehemu yoyote, labda ni field tu ndo ulishawahi kufanya. Kwa hiyo hiyo kusema labda experience ya kile ambacho wewe wakakupatia ajira, unakuwa bado hujakipata. Kwa hiyo kuaminiwa unakuwa ni mdogo.
Naam, ni maoni ya baadhi ya vijana wa Afrika Mashariki. Niende kwake Ndwiga moja kwa moja, Mariuki akiwa pale ofisi za Citizen TV Nairobi, Kenya. Umekuwa ukitilia shaka kwa yale ambayo yamezungumzwa hapa Dar es Salaam, na sasa tuambie ufinyu ambao unauona kwenye hizi sera na wakuu wa nchi ni upi hasa katika kutengeneza hizi ajira kwa vijana?
Naam, nilikuwa tu nikisema ya kwamba ni muhimu sana tuwe na utafiti wa kudhibitisha ama wa kuhakikisha kwamba wale ambao wanaweza kusonga Wanasonga na kosi ambazo zitaweza kuwasaidia ili wapate ajira. Kulikuwa na mjadala wakati mmoja katika bunge la Tanzania, mheshimiwa mmoja akisema tunawahimiza vijana, oh, vijana wajiajiri kazi, wajiajiri kazi, lakini yeye mwenyewe akasema wenyewe wameshindwa kujiajiri, ndio sababu wanaenda wanafanya campaign na wanaomba wananchi wawape kura ili hawa wenyewe wapate kazi, kwa sababu sio rahisi kujiajiri. Lakini tu nifunge kwa kusema haya. Mipangilio ambayo kabisa kabisa imekusudiwa kuwasaidia vijana ni muhimu. Sera kama hizo ni muhimu sana ziweze kutengezwa na pia ziweze ili iweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Mimi pengine nitaleta suggestion ya kwamba niseme labda tunahitaji kupunguza miaka ya retirement ili pengine vijana wengine waje wachukue nafasi hizo kwa wale ambao wanaondoka. Lakini kabla ya retirement, hawa ambao wanaenda retirement kama hapa kwetu ni miaka 60, pengine miaka 58, 56, lakini kabla wafike miaka 56 waweze kuwa wamefanyiwa training ama wamepelekwa masomo ya kutengeza kampuni ili pia waweze kuajiri wanne watano, mmoja anaandika anaajiri wanne, mwingine anaajiri wachache hivi. Manake miaka ambayo tunazungumzia ya vijana ni miaka kutoka miaka 18 hadi miaka 35. Kwa hivyo ni kama miaka 17 ambazo mtu anaweza kuwa kama kijana. Lakini ukijumlisha hiyo na vijana milioni 1, hiyo ni miaka milioni 17 ambayo kazi inaweza kuwa imefanyika kwa kweli na vizuri. Kama vile ndugu yangu alivyosema, vijana ndio wana nguvu, wana wakati na pia ni wabunifu zaidi. So unaweza pata hiyo miaka 17, basi kazi inaweza fanyika kwa haraka na pia kwa wakati ambao unastahili ili vijana wetu wasaidike.
Naam, asante sana Muriuki kwa hilo. Lakini tukiendeleza zaidi, juhudi za kuwasaidia vijana nchi nyingi zimechukua na kumekuwa na hatua kadhaa za kubuni nafasi za ajira kama vile programu za kuwezesha vijana. Hata hivyo, baadhi ya waliozungumza tayari wamekata tamaa jinsi mifumo inavyofanya kazi. Wengi wanalalamikia upendeleo na ni wazi kwamba asilimia kubwa ya vijana wanalenga taasisi za serikali, ili hali kuna nafasi zingine za ajira ambazo zipo, lakini vijana bado hawakumbati. Mbona vijana wanalenga taasisi za serikali, Bwana Muriuki?
Vijana wengi sana wanatamani waajiriwe na serikali kwa sababu kwenye serikali kuna ile security, yaani una uhakikisho wa kwamba utaondoka pale, pengine Mwenyezi Mungu akikujalia wakati wako wa kustaafu utakapotimiza miaka hiyo, kwa sababu pale kuna yani job security niseme. Sasa utapata vijana wengi wanatamani sana waajiriwe na serikali, maanake ukiwa pale kidogo unachukua mkopo ambapo utaweza kulipa polepole na kisha utaweza kufanya mambo mengine licha ya kutegemea tu ule mshahara. Maanake ukishapata mkopo basi unaweza ukafanya mambo mengine matatu, mambo ya kujikimu kimaisha. Niseme pia kazi ya serikali ina manufaa yake, manufaa mbalimbali ukilinganisha na mtu akiajiriwa in the private sector. Kwa hivyo unapata vijana wengi wanatamani kazi hizi za serikali kama vile kazi ya polisi, kazi za ofisi na pia ni kazi starehe ile ambayo kwa kimombo tunasema white collar jobs. Hakuna mtu ambaye anatamani kuchoka. Kila mtu anatamani afanye kazi kwa mazingara ambayo yanapendeza, ambayo yanafurahisha, ambayo pia kiafya inaweza kulinda kila mtu, pengine walimu, udaktari, hata na nikilinganisha tu na wakati wa corona, kwa mfano, watu wengi ambao wako kwa ajira ambazo si za serikali, aidha walisimamishwa kazi ama mshahara wao ulipunguzwa, ila hali kwa serikali mambo yalisalia tu vile vile. Kama ni wakati wa nyongeza ya mshahara, mtu alipata nyongeza yake bila tatizo lolote.
Naam, na sasa tuelekee Azam TV kule Dar es Salaam, Tanzania. Swali langu kwake Bi Jane, nafuatilizia tu pale ulipoachia kuzungumzia kwamba viongozi wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kupiga safari ughaibuni kwa ajili ya kujaribu kutafuta ajira kwa baadhi ya vijana ambao wamesomea na kuhitimu kozi mbalimbali. Lakini hayo yanafanyika ama safari hizi zinafanyika ama maombi haya ya viongozi yanafanyika katika mataifa mengine wakati mazingira ya kufanyia kazi Jumuiya ya Afrika Mashariki ni magumu. Kwa mfano, chukulia hapa Kenya, Kuanzisha biashara ama kuendesha biashara kwa sasa hivi gharama yake ni kubwa. Ushuru unatozwa wa hali ya juu, gharama ya maisha pia imekwenda juu. Bei ya mafuta imekwenda juu. Sasa utakuta kwa wengi ambao walikuwa na nafasi za kuajiri hata vijana wenzao wanafunga zile biashara au wanapunguza idadi ya biashara. Kwa hivyo kuna jambo ambalo ni sawa na kusema ni kinaya kwamba kwa sauti moja viongozi wanataka ajira zitoke ughaibuni. Kwa sauti nyingine hapa wanakandamiza baadhi ya sekta ambazo zingekuwa zimewaajiri wafanyikazi wengi ambao ni vijana. Bi Jane.
Nimezungumza kwamba serikali ikijumuisha rais wetu wa nchi wanahangaika huku na kule kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata fursa za kazi. Kwa hiyo wanahangaika kuweka mikakati ndani ya nchi, lakini vile vile wanaendelea kuangalia soko la ajira nje ya nchi. Je, huko kuna fursa ambazo vijana wetu wa Kitanzania pia wanaweza kuwa wakazipata? Kwa hii ndicho kinachofanyika.
Sasa ndo Nimrod anasema inawezekana hayo yote yanafanyika ili hali hakuna mazingira mazuri ambayo wakuu wa nchi Afrika Mashariki wanatengeneza ndani ya ukanda.
Katika nchi ya Tanzania, kwa upande wa serikali ya Tanzania, mazingira yanaendelea kuwekwa. Kwa mfano, kuna sera ambazo zinasisitiza kuajiri vijana. Kwa mfano, tunayo sera ya taifa ya ajira ya mwaka 2008, tunayo sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007, mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 21 mpaka 26, ajenda ya maendeleo ya Afrika ya mwaka 2063. Vyote hivi vinalenga kuwawezesha Watanzania kupata fursa za kazi, kupunguza ukosefu wa ajira miongoni mwa wananchi, hususani kwa Watanzania, lakini hususani kwa vijana. Kwa hiyo mazingira yapo. Kama kuna sera, kama kuna sheria, ina maana hizi zinatengeneza mazingira ambayo yanawezesha vijana kuweza kujiajiri ama kuajiriwa.
Naam, ni wazi kuwa mjadala wa leo unaashiria kwamba ukosefu wa usawa wa ajira kwa vijana ni swala ambalo bado ni tatizo kuu. Kimsingi zaidi, programu za vijana zitafanya kazi ikiwa kwanza kuna uundaji wa ajira wa kutosha kwa ujumla, na pili ni ajira ni za ubora wa kutosha, na tatu kutoa nafasi bila upendeleo kwa waliohitimu na wanaostahili kupata ajira. Basi tunakamilisha jarida la wikendi. Asanteni sana wageni wetu katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, Muriuki Ndwiga, mtaalam wa masuala ya uongozi na ushauri, na katika studio za Azam TV Tanzania ni Jane William Kawimo, mkurugenzi wa kitengo cha huduma za ajira. Na kama kawaida kufanikisha kipindi cha leo umekuwa nami Hubbah Abdi nikiwa na wenzangu Ivona Kamuntu akiwa Azam TV Dar es Salaam Tanzania, na Nimrod Taabu akiwa Citizen TV Nairobi Kenya. Hatuna la ziada mtazamaji, ila kukutakia wikendi tulivu. Kwa heri.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Mapigano makali yaendelea kutishia eneo la mashariki mwa DRC huku waandamanaji wakichoma magari na bendera za baadhi ya nchi za magharibi. Ukosoaji umezidi kuongezeka dhidi ya operesheni za kijeshi huko Rafah zilizosababisha vifo vya watu watatu. Waziri Mkuu wa Israel atetea hatua hiyo. Karibu katika matangazo ya Dunia Ni Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Tunaanza na taarifa kwamba polisi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefyatua gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji ambao wamechoma matairi ya magari na bendera za Marekani na Ubelgiji karibu na balozi za Magharibi na ofisi za Umoja wa Mataifa katika mji wa Kinshasa hivi leo. Waandamanaji wanashutumu nchi za Magharibi kwa kuisaidia nchi jirani ya Rwanda ambayo inalaumiwa kwa kusaidia uasi unaoongozwa na kundi la M23 la Watutsi. Kundi la hivi karibuni lilitishia mji muhimu wa Goma katika eneo lenye vita mashariki mwa Kongo. Rwanda.